Mwe, mwe, mwe.
Do you believe in love?
I do. I do, I do.
How crazy it could be.
Very crazy. Very crazy.
Kwa majina naitwa Irine Deogratius, ni mwanafunzi wa Chuo cha Uhasibu Arusha, pia ni mshindi wa Miss and Mr IAA 2021. Siri ya ushindi wangu ni kujiamini, kujikubali na kujipenda na kuwa mbunifu pia. Nimepata fursa ya kwenda kuwakilisha nchi ya Tanzania mashindano ambayo yatafanyika, mashindano ambayo ni ya Miss Jango Internationally. Watu mbalimbali, mamisi mbalimbali wa different countries wanatoka different countries wanakuja kuperform hapa Tanzania, na atapatikana mshindi mmoja tu ambaye atawakilisha dunia nzima. Ningependa kuwashauri wazazi na watu kwa ujumla katika jamii ambao wanaichukulia hii issue in negative way, maana kuna watu wanaamini kwamba umisi ni umalaya, which is not right and which is not true. Umisi ni kama career ingine, ni kama uimbaji, ni kama dancers, ni kama mwigizaji, ni kile kipawa ambacho mtu anatamani kuwa, ni kama mwanamitindo, sio kwamba ni umalaya. Mtu anaweza asiwe misi na akawa malaya. Unaweza ukawa misi na ukawa unajiheshimu na pride, unajiheshimu, unajikubali, that's all and that's it. Kama ni wazazi, watoto wenu wanapenda mitindo, wanapenda vitu kama hivi, wanapenda fashion, you should like support them. Kwa mfano, kwa upande wangu mimi wazazi wangu wananisupport. Wazazi wangu wote wanajua kwamba nilikuwa nashiriki na wamenisupport katika namna moja na nyingine, wamenisupport kifedha, wamenisupport. I will thank them. Wanaelewa ni kitu ninachokipenda. Ninakipenda kuanzia mwanzo, napenda mitindo, napenda kudesign. Kama nguo yangu ya leo ya ubunifu nimedesign kwa mkono wangu, nimebuni kwa mkono wangu, nimetumia just masaa machache na akili. That's all, thank you.
Kwa majina naitwa Sabi Adam na natokea Dar es Salaam, nimekuja kusoma katika Chuo cha Uhasibu Arusha na nachukua diploma 2 procurement. Na mimi ni mshindi wa Mr. IAA mwaka 2021. Siri ya ushindi ni kuhusu kujiamini, kufanya uthubutu, try to do something that may keep you, it's like a stepping stone, naweza nikasema. Yeah, naweza leo nikawa Mr. IAA, then ikanisaidia niende zaidi. Not only in this specialization, labda niwe Mr. IAA nitakuwa designer forever, no. It's like a stepping stone. I'll use this as a benefit kufanya vitu vingine. Yeah, in a positive way, not in a negative way.
Dhumuni hasa la kufanya hii event ambayo haikuwa imefanyika kwa muda mrefu sana, takriban zaidi ya miaka 8 ama 9 iliyopita, leo hii ndio tumeifufua na tumeirudisha tena upya. Sababu kuu na sababu ya msingi ni kurudisha vipawa vya wanafunzi wenzetu, kurudisha vile vitu ambavyo wanaviishi ndani ya mioyo yao, ikiwemo ubunifu wa mavazi kwa maana ya fashion. Na leo hii tumeweza kupata washindi ambaye ni Mr. and Miss IAA, na malengo hasa ya hawa watu na washiriki wengine wote ambao wameweza kushiriki ni kuweza kutransform hichi kitu kiweze kufikia kwenye lengo ya kibiashara, kwa maana ya kwamba hawa watu hicho wanachokifanya ni sehemu yao ya maisha ama sehemu yao ya kibiashara. Kwa hiyo sisi kama serikali ya wanafunzi tumetengeneza a very good platform ya hawa watu kuweza kufikisha kile kitu chao walichonacho ama kile kipawa chao walichonacho kufikia kwenye sehemu ya kibiashara. Kwanza kikubwa kabisa, lazima watu ifikie mahali waamini kwamba hichi kinachofanyika kinaweza kuwa ni sehemu yao ya maisha ya kila siku, ama inaweza kuwa ni sehemu yao ya biashara, kama alivyo msanii wa kuimba mziki, kama alivyo msanii wa kuigiza, vile vile na hawa. Kwa hiyo kama jamii na sisi kama Chuo cha Uhasibu Arusha ndani ya serikali ya wanafunzi tunataka tuiaminishe jamii kwamba ndani ya Chuo cha Uhasibu Arusha tunatoa product na tunatoa watu ambao watakonka industry kule nje na kuweza kufikia malengo yao ya kuweza kukuza na kuongeza juhudi kwenye vipawa vyao, especially kipawa hichi cha fashion kwa maana ya mitindo.